Unataka kuniambia hii ni pua ya kawaida? Sio pua ya kawaida. Pua ya kawaida yananusa kilichopo hapa. Ni pilau ndio unasikia hii pilau nani anaikorokochoa, nani anaipika pilau ina harufu kiasi hicho? Pua yako ya kawaida inanusa hivyo vitu, kama ni kinyesi au kitu kizuri, kama ni marashi. Ukutane na mtu au upishane, ndio unajua kuna marashi yananukia maeneo haya. Sawa sawa. Hii ni pua ya kawaida, lakini kuna pua sawa ya ndani ya moyo. Kuna macho ya kutazama kupitia ndani ya moyo. Sawa. Kuna macho ya kawaida haya ambayo unatazama hoho, karoti, parachichi, makalio ya wanawake na mengineyo. Haya ndio macho ya kawaida. Kuna macho yaliyoko ndani haya. Haya macho yaliyoko ndani yeye yanatazama sawa na vilivyo nje ya pazia. Vilivyo nje ya pazia, ina maana ukuta huu yanapiga tu, yanapasua, yanatazama. Yanajua kabisa fulani yuko njiani anakuja. Yanajua macho ya ndani, macho ya uchamungu hayo. Kama ilivyo pua, kuna pua ya kawaida na kuna pua ya uchamungu. Hii pua hii iliyonusa harufu ya Yusufu sio pua ya kawaida. Sawa, sio pua ya kawaida. Raya hata ahassa raya hata Yusuf, Nabii Yaqub alihisi mtu bado hajafika, lakini amehisi kuna harufu ya nani? Ya Yusufu, na ni kanzu ndio inayoletwa, lakini harufu yake imemfika saa hiyo hiyo. Hao walikuwa ni wacha Mungu. Tafsiri yake ni kwamba pua iliyotumika kunusa ile harufu sio pua hii ya kawaida, ni pua ya kicha Mungu hiyo. Unanielewa eh? Pua ya kicha Mungu eh. Ni viungo tu, kuna namna hata masikio yako masikio yanayosikia vitu vya kawaida, na kuna yako masikio ya moyoni ambayo yanasikia hata na visivyosikika kawaida.